Muda wa siku 10. Kwa hiyo kipekee nitoe rai na wito kwa wananchi wote wa Mafia, na vituo vyetu viko vingi kwenye vitongoji vyetu kule, kuhakikisha kwamba tunajitokeza kwenye zoezi hili muhimu la kujiandikisha kwenye daftari la mkazi kwa ajili ya kushiriki kwenye zoezi la uchaguzi itakapofika tarehe 27 mwezi wa 11 mwaka huu. Kama ilivyokwisha kuzungumzwa, sifa pekee ambayo itakuwezesha kwenda kwenye zoezi hilo ni kuhakikisha kwanza umejiandikisha, pamoja na zile sifa nyingine, uwe na umri wa miaka 18, uwe na akili timamu, uwe mkazi na vitu vingine. Kwa hiyo ni muhimu sana kujiandikisha, ndugu zangu. Sasa uchaguzi huu ni muhimu, ni muhimu kwetu sisi wenyewe binafsi, lakini ni muhimu kwa wilaya yetu kwa ujumla. Uchaguzi huu unafanyika kila baada ya miaka 5. Tulifanya uchaguzi huu mwaka 2019. Miaka 5 imekwisha, tuna wajibu wa kuweka uongozi mwingine. Rai na wito wangu kwenu, twende tukachague viongozi, viongozi ambao watatuvusha kwenye kipindi cha miaka 5 ijayo. Na nyinyi wenyewe ndugu zanguni, mmeona serikali yenu inavyofanya kazi kupitia viongozi hawa wa vijiji na vitongoji. Sasa hivi fedha zote za maendeleo zinapelekwa kwenye vijiji, zinapelekwa kwenye vitongoji. Kwa hiyo ni muhimu sana wakati tunapokwenda kufanya uchaguzi huu kuhakikisha kwamba tunapata viongozi makini, viongozi imara, viongozi ambao wanaweza kusimamia fedha, wanaweza kusimamia miradi yetu ya maendeleo kwa uaminifu na uadilifu mkubwa. Mmeshuhudia katika kipindi cha miaka hii 5 kiasi cha fedha zilizokuja kwenye wilaya yetu tu hii hapa ambazo zimekwenda kwenye vijiji pamoja na vitongoji vyetu, tukianzia Bweni kule mpaka Miburani, tukianzia kaskazini mpaka kusini huko, mpaka visiwani kule Chole, Juani na Jibondo. Kazi kubwa inafanyika, lakini haiwezi kufanyika vizuri iwapo kama hatukupata viongozi ambao ni
10 mwaka 2024. Mwongozo unasema na sheria na kanuni zinasema anayetakiwa kujiandikisha ni yule ambaye ana miaka 18 na kuendelea. Kwa hiyo nawaomba wale wote ambao wamefikisha miaka 18 na kuendelea, kesho wajitokeze kwa wingi kujiandikisha. Baada ya kujiandikisha, kuna mambo yataendelea mbele. Nadhani mkurugenzi ameshazungumza hapa, lakini mimi naomba nizungumze swala moja tu. Wakati wa kampeni, kila chama kitapita kitanadi sera zake. Niwaombe sana wakati wote, kuanzia kesho tunavyoanza uandikishaji mpaka wakati wa kampeni, mpaka wakati wa kupiga kura, niwaombe sana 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 tupige kura, tufanye kampeni zetu kwa hali ya amani na utulivu. Niwaombe sana sana tusitumie matusi, tusitumie lugha kali, lakini vile vile tusigombane. Mwisho wa siku sisi wote ni Watanzania. Mwisho.
Hivyo basi ni jukumu letu kila mmoja wetu tukawahamasishe wale wenye sifa wajitokeze ili waweze kujiandikisha, na wale wenye sifa ili waweze kugombea nafasi mbalimbali za uchaguzi. Wamesema hapa vijana wa sanaa si watu wenye ubadhirifu, watu wenye tamaa, watu wenye kuleta migogoro, watu wenye kuleta uchochezi. Maana hiyo sisi ndio tupo kwenye jamii.